Watu 17 wamekamatwa kwenye msako uliofanywa kwenye vilabu na baa hapa Nairobi usiku wa kuamkia leo, huku serikali ya kaunti ya Nairobi ikitekeleza agizo la Gavana Johnson Sakaja dhidi ya vilabu jijini. Msako huu ukijiri huku Rais William Ruto akitangaza kuunga mkono uamuzi huo kufutilia mbali leseni za vilabu na baa zilizo kwenye maeneo ya wakazi.
Ilikuwa mguu ni ponye kwa baadhi ya wenyeji wa Nairobi waliokuwa wanajistarehesha katika vilabu na baa mitaa ya Lang'ata, Lavington, Muthangari, Kasarani na Buruburu. Starehe zao zikikatizwa na wamiliki wakilalamikia hasara.
Kwa heshima, hii ime exist for the last 10 years. Imeemploy watu 200. Hii ni hustler economy gani yenye wanafanya na wanafanya watu wanakuwa jobless?
Kindly, I'm making a plea to the President of Kenya to get another solution because the common mwananchi, we are the one who are suffering. It's really unfortunate and we never expected this.
Msako huo uliolenga vilabu na mikahawa yenye kelele katika maeneo ya makazi ilivutia kauli ya Rais William Ruto ambaye alisifia hatua ya kaunti ya Nairobi.
I know I have discussed with you this before, and you have my support in ensuring that we reorganize the city, we make the city work for all the city residents, and ensure that the standards of the city of Nairobi are the standards of the capital city of Kenya.
Watu 17 walikamatwa na vifaa vya muziki kutwaliwa baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kufanya msako jana usiku. Gavana Johnson Sakaja alifutilia mbali leseni za vilabu vinavyohudumu katika maeneo ya makazi kufuatia malalamishi ya umma kuhusu kelele.
Your Excellency, on that one we will not relent. Let us be thoughtful to other people. If you have refused to soundproof, if you have refused to provide access, then do your business in a different place. But let our children have peace. Let them sleep.
An order was issued on 25th, which was on Friday, that all licenses to bars and restaurants and discos within residential areas have been cancelled, and so there is no bar that is operating beyond 10 p.m.
Maafisa wa polisi na wa kaunti ya Nairobi walifanikisha msako huo ambapo vyombo vya muziki pia vilitwaliwa. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.